Ili tuweze kuendelea na taratibu nyingine za kiitifaki. Mabibi na mabwana, ndugu zangu waombolezaji wote mliohudhuria, hayo ndio ilikuwa maisha halisi ya mama yetu Grace, na umati huu unaonyesha kabisa kwamba mama alikuwa na mahusiano mazuri, na ndio maana tuko hapa, sio Watanzania tu peke yetu, lakini mbali pia na nchi nyingine ambazo wamekuja kusupport. Kwa nafasi hii, naomba sasa nimwite kaka yangu kutoka Shirikisho la Filamu Tanzania, kaka yangu Rajabu Amiri atakuja hapa kwa niaba ya mashirikisho yote, naye aje aseme neno kulingana na salamu za rambirambi. And then baada ya hapo, mamangu Hidaya Njaidi, tunaomba utajiandaa kwa UWAWATA, alafu tutakuwa tunaendelea na taratibu nyingine za kiitifaki. Kwa niaba ya wakina mama, Hidaya Njaidi utakuja hapa dakika mbili mbili, nadhani zitakuwa zinatosha kulingana na muda huu. Karibu sana.
Assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Unapopewa nafasi siku kama hii ya leo, huzuni unakuwa ni mwingi zaidi kuliko chochote, ila kwa sababu tumehitajika kusema kitu, lazima tuseme. Niwape pole sana familia ya marehemu Grace Mapunda kwa msiba huu uliotokea. Hakuna njia itakayoweza kurudisha furaha yao kwa sasa isipokuwa ni kuendelea kuombea kwa Mungu. Lakini pili, tasnia ya filamu, wadau wote wa filamu na sanaa, niwape pole sana, maana Grace tumeishi naye kwa miaka mingi, tumemzoea, lakini pia ametukaa miongoni mwetu. DSTV niwape pole sana, kwa maana kazi mnaoifanya kuhusu tamthilia zetu ni kubwa, lakini pia mama yetu ilikuwa sehemu ya familia yenu. Lakini kaka yetu Azizi Muhammad na kampuni ya Big One, kazi uliyoifanya ni kubwa sana. Kuifanya hii kazi si jambo dogo. Umeishi na watu wetu kwa muda mrefu na kwa uvumilivu mkubwa sana. Tuendelee kukuombea kwa Mungu, uendelee kuwabeba hivyo na tufanye kazi kwa pamoja. Lakini bila kumsahau mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kaka yetu Chalamila, umetusaidia, umetubeba, umekuwa nasi moja kwa moja mara kwa mara. Lakini leo pia umetoa tamko zuri kwetu. Tukushukuru sana kwako na pia kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kufanya kuwa sehemu ya mkoa wetu wewe hapo. Lakini la mwisho kabisa, watu wa filamu, watu wa tasnia hii, Mungu aendelee kuwabariki kwa kazi mnayoifanya, maana msiba unapotokea utagundua kama watu hakuna hata mmoja aongee na mwenzake, lakini mnashikamana na mnakuja kila eneo usiku na mchana. Mungu aendelee kuwabariki sana na mshikamane hivyo na hivyo. Ukitokea hapa ukiangalia mazingira tulionayo, huwezi kusikia neno baya kutoka kwa mtu yeyote kulingana na msiba huu. Mambo yetu tunayaacha huko, lakini ikitokea swala la msiba linakuwa letu ni moja. Tumeona misiba ya wasanii wenzetu mara kwa mara, lakini mnajitoa, mnalala hapo, mnashinda hapo, mtaomba usiku na mchana kuhakikisha mpaka jambo linatimia. Hilo Mungu aendelee kuwabariki na tushikamane hivyo kila siku. Lakini kwa niaba ya mashirikisho mengine, shirikisho la muziki ambalo tumepewa salamu zake, jamani tushirikianeni. Sisi wote ni wamoja. Hakuna huyu ni anatoka wapi, huyu anatokea wapi. Ukisikia jambo lolote la mwenzetu, basi tushirikiane naye na tufike pamoja. Na mashirikisho ya sanaa za ufundi na sanaa za maonyesho. Baada ya kusema hayo, Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amen.
Asante kakangu kutoka Shirikisho la Filamu nchini Tanzania, kakangu Rajabu Amiri. Na sasa naomba nimuite mamangu Hidaya Njaidi kwa niaba ya kina mama wote. Tunafahamu kwamba wakina mama wengi wako hapa, kina Fatuma Makongoro wako hapa, Bimwenda, tuna kina mama Mjata hawa, lakini kwa nafasi hiyo naomba nimuite Hidaya Njaidi aje hapa kwa niaba ya kina mama wote. Na baada ya hapo kakangu Steve Nyerere atakuwa anajiandaa kwa niaba ya taasisi zote ambazo ziko kwenye tasnia hii nchini Tanzania. Tunajua tuna taasisi nyingi.
Eti
Kwetu duniani iwe faraja, iwe furaha, iwe baraka. Asante Mungu kwa ajili ya safari hii. Naendelea kuweka mikononi mwako kila ratiba inayoendelea ikawe baraka. Asante kwa ajili ya neema yako. Jina la Yesu, bariki watu wako, bariki waliosikia neno na ubariki neno lako ndani yao, kila mmoja likazae matunda kwa utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi tuketi. Wakati namaliza hapa, nimeongozana na wachungaji kutoka na wachungaji wengine niko nao wasaidizi wangu. Tunamshukuru Mungu, tuko pamoja hapa na tuko pamoja nanyi na familia. Mungu awabariki sana. Wakati huu tunapomaliza, nitaacha ratiba kwa MC wetu. Mungu akubariki.
Asante sana Mtume Boniface Mwamposa kutoka Rise and Shine. Na kimsingi tumepata chakula cha kiroho kinachotukumbusha kwamba dunia ni sehemu ya kupita na ipo siku tutaondoka.
Baada ya kusema hayo, asanteni sana.
Baba yetu, Mungu wetu, Mungu wa wote wenye mwili, watoto wako tumekusanyika katika viwanja hivi.
Na kalamu ambayo kimsingi hayatofutika. Walio wengi ikiwemo sisi hapa tunayo masimulizi mazuri ambapo kila mmoja tukimuuliza ataelezea kivyake namna ambavyo amemgusa kwenye maisha, lakini amejifunza mengi zaidi kutoka kwake, ambayo kimsingi misa yetu ya leo ataiongoza Apostle Boniface Mwamposa kutoka Rise and Shine. Na hivi sasa naomba sana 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 nimkaribishe Mtume Boniface Mwamposa aweze kutuongezea misa yetu hii ambayo kimsingi itakuwa ni sehemu pia.
Tunaenda kwenye ibada hii kwa heshima mbele za Mungu kwa ajili ya dada yetu, mama yetu Grace. Kila mmoja simama pale ulipo wakati wimbo huu unaimbwa.